Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema yake, kwa uzima na kibali alichonipa siku ya leo na kuletea ujumbe wa neno la Mungu. Nataka nizungumze mambo machache sana kuhusu ardhi. Jambo la kwanza, ardhi ni sehemu ambayo tunaikanyaga hii. Mfano hapa nilipo nimekanyaga ardhi ya mkoa fulani. Sasa ardhi ina sehemu kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Ardhi kama hujui, ardhi hii inaweza ikatunza kumbukumbu. Ardhi hii inaweza ikahifadhi kumbukumbu kuhusu mtu. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, katika siku zile Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena Joshua mwana wa Nuni. Neno hili la Mungu linasema kitu cha ajabu sana, kwamba Yoshua alitamkia ardhi ya eneo ambalo linaitwa Yeriko. Akasema atakayejenga hapa Yeriko lazima mtoto wake afe, lazima mtoto wake wa kwanza afe na mtoto wake wa mwisho afe. Kuna mtu anaitwa Hieli. Hieli alikuwa hajui kama Joshua alitamkia ile ardhi. Ardhi imetunza kumbukumbu kwa miaka mingi sana. Baadaye Hieli anapokuja kujenga mahali pale, neno la Mungu linasema akafiwa na mtoto wake wa kwanza, halafu mtoto wake wa mwisho mdogo anaitwa Segubu akafa naye. Sasa kuna mambo mengine yanatokea kwa sababu ya hali ya kiroho ya ardhi. Ardhi imebeba mchango mkubwa sana kwenye maisha yako. Wakati mwingine unahitaji kuombea sana ardhi. Hieli alipojenga mtoto wake akafa. Sasa kuna hali ya kiroho ya ardhi inaweza kuwa ina mchango kabisa na mambo yanayotokea kwenye jamii. Naomba nikwambie ya kwamba kuna mtu mmoja alinunua kiwanja vizuri sana, akaenda kujenga. Alipojenga tu mwaka mmoja baadaye akafariki. Kwa wamehamia tu kwa furaha, kumbe ardhi ya eneo ile imesemeshwa kinyume kabisa, kwamba baba wa familia hapa hatakaa. Inawezekana umenunua kiwanja mahali fulani, halafu hujajenga, unatamani kujenga, lakini kabla hujajenga unaona kuna mzigo kabisa mzito wa kuombea ardhi. Ombea hiyo ardhi kwa sababu huwezi jua imebeba nini. Zipo ardhi zimebeba laana, zimebeba mapoza, zimebeba matatizo ambayo yanaweza kutokea. Unahitaji kuombea hali ya ardhi ya eneo lako, kwa sababu hali ya kiroho ya ardhi ina mchango mkubwa sana. Hieli alijenga mahali ambako ardhi imeambiwa mtu asijenge. Alipojenga akapatwa na hayo madhara. Sasa kuna hali za kiroho zingine zinahitaji ardhi. Ombea ardhi ya eneo lako, ombea ardhi ya eneo lako, kwa sababu usipoombea inaweza kuwa ni hatari kwako, inaweza kuwa ni tatizo kwako, inaweza kuwa ni hatari kwako. Achilia damu ya Yesu ya Agano Jipya katika ardhi. Siku moja nilikuwa eneo fulani, nikiwa kwenye hilo eneo nikawa kwenye maombi. Sasa baada ya kuwa nimeomba kwenye hilo eneo, usiku baadaye naona ardhi ya ile eneo ina nyoka wengi, yani nyoka hata idadi hawahesabiki. Nikawa nimejua kwamba hali ya kiroho ya ile ardhi ina mambo mengi sana yanahitaji kukombolewa. Nikaona nyoka, yani nikarudishwa pale pale ambako nilikuwa, nikaona nyoka wengi sana kwenye ile ardhi. Sasa ni hali ya kiroho kwamba imefungwa na nguvu za giza. Unahitaji kuombea hali ya kiroho ya ardhi yako. Wewe ndio unajua unakaa eneo gani. Kama kuna mahali umeenda umehamia labda kufungua biashara, fika, achilia damu ya Yesu ya Agano Jipya mahali pale. Kama unaona nguvu yako ni ndogo, ita hata watumishi wa Mungu wakuombee. Hata kama unahamia kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako, ita hata watumishi wa Mungu waombee. Hata kutoa sadaka si jambo baya, waombee lile eneo, kwa sababu hali ya kiroho ya ardhi huwa inakuwa imesemeshwa na ardhi huwa inatunza. Sasa kama ardhi iliweza kutunza taarifa za lile eneo kwa miaka mingi, alafu mtu alipojichanganya tu yakampata hayo, basi ombea hali ya kiroho ya ardhi yako. Wewe uliye na Yesu Kristo umepewa mamlaka ya kuamuru, umepewa mamlaka ya kufunga. Utakalolifunga linafungwa, ukilifungua linafunguliwa. Sasa ombea hali ya kiroho ya ardhi yako, useme tu kwamba nimeokoka, achilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi, omba na Mungu atatenda kwa jina la Yesu aliye hai. Ni vizuri sana kuombea ardhi. Hapa tulipo tupo mkoa, lakini hapo tu mbele kuna mpaka wa mkoa mwingine. Sasa unaweza ukaombea hali yako ya ardhi, unaweza ukaombea ardhi yako kwa sababu unajua unahitaji nini. Adui yupo kwenye ulimwengu wako mahali pengine watu wanajenga mahali lakini ni hatari. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba walienda kupanga chumba fulani ikawa kikaliki. Kumbe pale kuna vitu vilifanyika pale. Kuna vitu vilifanyika kwenye ile ardhi. Sasa unahitaji kuombea hali ya kiroho ya ardhi. Na kama hujui hali ya kiroho ya ardhi, inaweza ikaonyesha kabisa kile kitu ambacho kinaweza kikatokea. Ndio maana kama wewe unasafiri, Ndoto ambazo unaziota ukiwa kwenye kule ambako ulizoea, ukienda mahali pengine unaota ndoto tofauti. Wakati mwingine ni kwa sababu ya hali ya kiroho ya ardhi ya lile eneo. Sasa hali ya kiroho ya ardhi ya lile eneo unahitaji kuombea. Mwamini Mungu anaweza. Katika Kristo yote yanawezekana kabisa. Ombea hali ya kiroho ya ardhi uliopo na Mungu mtenda maajabu atakutetea. Mungu akubariki, naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta mbele zako rafiki yangu huyu, e Bwana. Naomba ukamlinde, ukampe neema na uzima. Pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Na achilia damu ya Yesu katika ardhi yake. Mpe kuweza kuomba, e Bwana, kuombea ardhi yake na maeneo yake, e Bwana. Kama kuna tatizo, kuna kumbukumbu mbaya imehifadhiwa kwenye ardhi kuhusu yeye, hiyo kumbukumbu ikafutike kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna kitu kimebebeshwa ardhi kwa ajili yake, kikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kama hajafanikiwa kwa sababu yuko kwenye ardhi ambayo inazama, poza. Baba, msaidie ajue namna ya kujinasua ili akashinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru Mungu Baba, umetenda katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Amen. Endelea kufuatilia chaneli hii na utamwona Mungu. Amen.